Mr. Speaker, mi naitwa ORIA TIBIM, natoka Siaya County na 2027 Mr. Speaker, jana Oburu alinipigia simu eti amechoka zaidi. So Mr. Speaker, 2027 nakuwa senator kule Siaya County. Na Mr. Speaker, mimi ukiona sura yangu ni sura ya change Mr. Speaker. Sura yenye itaki umaskini, sura yenye inachukia njaa, sura yenye inachukia hatred Mr. Speaker. So nikienda kwa mada, mmesema vizuri ya kwamba maGen Z wanasema ya kwamba Ruto must go. Agenda ni gani? Agenda nayo ni mingi, agenda ni mingi, lakini leo nataka kuenda kwa history kidogo Mr. Speaker, na pia nataka pia kuenda kwa previous life Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nilikaa na baba yangu chini nikamuuliza, mzee, kwa nini we ni maskini? Nikamuuliza, kwa nini we ni maskini? Mr. Speaker, swali alinijibu ya kwamba hao wakati wa Moi mtu alikuwa anafika class 4, huyo mtu amemaliza shule. Huyo mtu hakukuwa anapata chance ya kukua kitu yoyote kwa sababu certificates zikukuwa ziko hazikukuwa. So Mr. Speaker, venye baba yangu alikuwa so contradicted kunijibu swali yenye nilimuuliza, kwa nini sisi ni maskini? Mimi kama ORIA TIBIM niko na msichana mdogo, sahii niko mimi ni baba, mimi ni baba wa msichana mdogo. So mi nataka huu mtoto yangu ikifika hapo mbele asiniulize swali ngumu kama hiyo. Mimi nataka kiniulize swali aniulize kwa nini sisi ni matajiri. Hiyo ndio swali mi nataka. Mr. Speaker, kuna kitu mbaya kama umaskini. Na hii kitu nataka kusema leo. Sometimes hata kama napinganga Ruto, unajua hatuwezi enda kwa government wote. Lakini hata kama napinganga Ruto, mimi ni mtu naonanga mbele sana. Kuna vitu najiulizanga hadi swali hadi jibu nashindwa kunini. Nauliza hivi Mr. Speaker. Ruto ni president wa Kenya, yes, sikatai. Lakini mimi kama ORIA TIBIM nilizaliwa kama sijui Ruto. Nilizaliwa kama sijui Raila Amolo Odinga. Nimewajua tu wakati nimekuwa mkubwa, nikasoma, nikawapata hapo kama hao ni maviongozi. Lakini me being jobless Mr. Speaker, nimekuwa jobless kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Baba yangu amekuwa jobless kwa serikali ya Moi. So hizi vitu inajicontradict hivi ya kwamba ni wewe binafsi ndio uangalie venye maisha yako inaweza badilika. Government iwezi badilisha maisha yako. Government iwezi badilisha maisha yako. Na hii nataka kuambia mayouth, saa hii usiende mtu kwa barabara. Saa hii hakuna kuendea mtu kwa barabara. Mtu akifeel ya kwamba taki Ruto aende kwa barabara, ye mwenyewe atoe Ruto. Mimi kama ORIA TIBIM sitaki Ruto, yes, lakini sitaendea mtu kwa barabara juu sioni faida ya kuenda kwa barabara. 2027 sitaki kuongelea, mi nitaongelea 2032. Juu 2027 najua ni ya wakuu wakubwa, sitaongelea hapo juu hata niseme Ruto must go, mi najua Ruto nayo kuenda one term ni ngumu, lakini mi nataka aende. Unasikia? Mimi ni mtu anaona mbele. Najua William Samoei Ruto hata nipige nduru hapa kuenda ni ngumu, lakini ningetamani aende. The reason being extrajudicial killings zinafanyika, poor roads na health facilities, Mr. Speaker. Mahospitali hazina madawa, wametuletea shisha na haifanyi kazi. So nataka kuambia Wakenya tupambaneni vizuri na tuanze na magovernors, ma MPs. Tuanze na magovernors na ma MPs watufanyie kazi na waempower mavijana.
Wewe Oria, tuna jamaa anauliza swali hapa, ni venye ameogopa kunini.
Yes. Yeah.
Anauliza, anashindwa kukuelewa. Uko serikali ama uko upinzani? Akuelewi.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi hakuna siku nitakuwa kwa serikali. Nasema kitu ina make sense. Nasema ya kwamba kama hutaki William Samoei Ruto, Wewe jipange na kura yako 2027 upigie huyo mtu unataka kupigia, Mr. Speaker. Kwa sababu Kalonzo amekuwa vice president wa hii nchi. Na Kalonzo sijaiona change yenye Kalonzo ameleta. Matiang'i amekuwa CS wa Interior na Education, Mr. Speaker. They never help anyone in this country. Ni madikteta, Matiang'i mwenyewe ni dikteta. I cannot say Ruto must go niweke Matiang'i, I will be mad. Unasikia? I cannot say Ruto must go niweke Kalonzo. Madikteta wote. Hao watu watoto yao wako na future mzuri. Hao watu maisha yao iko bright na familia yao. Sasa hivi wakigonjeka wanaweza enda India. Wewe ukigonjeka utapelekwa Mama Lucy mahali umbu iko. Itakuuma kweli kweli. So mimi kenye nasema, mimi William Samoei Ruto 2032 sita 2027 mi sitatoka kwa nyumba yangu nipigie president kura. Sitatoka. Mimi nitatoka nipigie maybe governor, na governor ni Babu. Na nimeambia Kalonzo.
Order. Do you have a question or point of order?
Mr. Speaker, Masai ndio wanasumbua hii Kenya. So Mr. Speaker, mi nataka kuambia Kalonzo hapa leo, kuna chance ya wewe kukuwa leader. Kuna chance ya wewe kukuwa leader. Sakaja hafanyi kazi. Na Babu 2027 anakuwa governor. Wewe kuwa deputy governor. Hiyo ndio chance yenye iko. Lakini president huwezi pata, Matiang'i huwezi pata, Gachagua another one.
Nimekupea six.
So Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, mi nataka kuambia Wakenya, sisi 2027 kama George Prof Wajackoyah atakuja, Mr. Speaker, sisi tutaenda na George Wajackoyah. Mkono yake haina damu. George Wajackoyah haja shed any blood in this country. Msomi, Mr. Speaker. Prof Wajackoyah sisi tunajua kama mavijana atatushikilia na tutaenda mbali sana.
Na aliua Tom Mboya kwa story ya Tom Mboya sasa ako ndani wakati wa Moi.
Leo amerudi na tunamwelcome Kenya. Huyu ndio mtu anaweza tutetea kama mavijana na sisi tunamkubali sana, Mr.
Wakati wa Moi.
Speaker. Asante sana.
Tom Mboya hiyo story ya kumwaga damu pia alikuwa ndani. Huyo hajui chenye.